Haya jamani warembo, karibuni tena, karibuni tena ndugu zanguni, rafiki zanguni, wapenzi warembo, karibu sana. Leo nimeona nikuletee bidhaa mbalimbali ambazo niko nazo, kuclear maswali ambayo huwa yananifuata inbox. Dakesi, ulisema una product gani ambazo unazo? Yes, nina product nyingi sana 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 sana. Haya, nitakuwa nawachambulia kadri ya nitakavyokuwa naweza na kuwa nawapostia. Sasa unakiangalia, unasikiliza maelezo yake, alafu ndio unakuja sasa kunifuata kwamba nahitaji kitu fulani, si ndio? Haya, tuanze na nini tena? Yani hapa ni mbali na masomo ambayo nakuwa nafundisha hapa, pia nakuwa na alternative, yani kwa mtu ambaye unakuta ni mtu mvivu, unatakiwa utumie kitu cha asili kukeep ngozi yako vizuri, kukeep mwili wako vizuri, na vile vile kuna vitu vya kusukumia kama hapo unatakiwa upate nini cha kupaka usoni, nini cha kupaka kichwani, nini cha kula, unaona. Kwa hiyo kila kitu nadili nacho, nadili na kila kitu, kila kitu. Okay, leo nitakuletea, nina aina tatu za lotion. Aina tatu za lotion. Aina ya kwanza nina lotion hii hapa, unaona? Hii hapa imeandikwa ni lotion ya mtu ambaye ana rangi tu nyeusi. Kwa mtu mweusi, yani hii haikubadilishi rangi bali inakufanya unakuwa na rangi ya chocolate. Unakuwa na rangi ya chocolate ila unakuwa na kamng'ao fulani hivi, yani uchafu unaondoka wote, unakuwa na chocolate fulani hivi inang'aa. Hii hapa ujazo wake ni mili 250. Hii hapa. Haya, pia ni anti-aging. Na product zangu zote za urembo ina anti-aging. Kwa hiyo unaposema anti-aging inamaanisha kwamba una grow na vile vile ngozi yako inakuwa clean and aha. Sasa hii hapa kuna sabuni yake ambayo ni hii hapa. Sometimes sabuni huwa na change change kutokana na nini? Kutokana na maelezo ya mteja, na sabuni kama type 4 hivi kutokana na maelezo yako una tatizo gani. Kwa hiyo sometimes unaweza ukapata hii ya pinki, sometimes unaweza ukapata nyeupe, sometimes unaweza ukapata nyeusi, sometimes unaweza ukapata hivyo, ila inatokana na nimekusikiliza una tatizo gani, si ndio? Aha, sasa hii ukikapata na kasabuni kake haka, mambo ni buri buri. Aha, haya, hivi vinapatikana hii kwa mtu mweusi. Haya, nina package, nina ya mtu mweupe. Hii hapa inamaanisha kwamba sio kwamba eti ya mtu mweupe, hii hapa ni ya mtu yoyote ambaye anataka kuwa mweupe. Anayetaka kuwa mweupe. Hii hapa unaona imeandikwa whitening. Aha, hii itakufanya unakuwa hata kama ni mweusi lakini unataka kuwa mweupe, utakuwa mweupe. Sio bleach, ila virutubisho ni ambavyo nimeweka mule vitakuchange taratibu. Kama wewe ni mweusi sana, ina maana utabadilika taratibu, utaenda utabadilika taratibu mpaka utakuwa na rangi ya ambayo ni mweupe, ila weupe wenyewe hamna mtu atakayejua kama umetumia kitu chochote. Atajua tu kwamba umezaliwa hivyo. Haya, nadhani naongea kwa ushahidi. Mimi mwenyewe ninachotengeneza huwa natumia. Kwa hiyo sometimes ngozi yangu huwa inabadilika badilika. Leo utaniona mweupe sana, kesho utaniona kawaida, kesho kutwa utaniona sio kamera, sio simu, ni kitu ambacho unakuta muda huo unatumia kitu gani. Na kwa sababu najua ni kitu salama, mimi huwa napaka tu kwa sababu mimi mwenyewe napenda urembo. Haya, hii hapa ndio kwa mtu mweupe. Mtu anayetaka kuwa mweupe, anakuwa mweupe na weupe wake unakuwa mzuri, unakuwa una grow. Ami nirudi kwanza nyuma, ninaposema kwamba ni ya mtu mweusi nafanya nini, nieleze kwanza. Ninapomaanisha kwamba unakuwa na ngozi fulani nzuri, inamaanisha kwamba inaondoa chunusi, inaondoa madoa, inaondoa sijui matatizo yote ya ngozi, sijui tango tango, sijui nini, kuungua na jua, sijui uliunguzwa na cream nyingine mbaya, sijui uliunguzwa na nini, inaondoa takataka zote. Sijui weusi kwenye pua, sijui yani kila kitu ambacho unaona wewe kwamba kina shida kwenye ngozi yako ina clean, ndio inakuachia usoft. Maana mtu mwingine anakuambia kwa hiyo na chunusi inaondoa. Yani naposema kwamba unakuwa na ngozi fulani ya kung'aa, na maanisha kwamba uchafu wote unakuwa umeondoka, ikiwemo chunusi, madoa, kila kitu, si ndio? Ya, vile vile na hii hapa pia inafanya kazi hiyo hiyo, itakuclean, inakuondolea uchafu wote.
Na vile vile itakuacha sasa umeng'aa. Hautakuwa na sugu, haitakuachia michirizi. Manake ukiona unapaka kitu kinakuachia sugu mikononi, ujue umepaka chemical. Ukiona unapaka kitu mara unaanza kuwa na vidoadoa vyeupe, ujue umepaka chemical. Ukianza kitu ukaona unaungua, ujue umepaka chemical. Unaona? Kwa hiyo ninavyomaanisha kwamba sijaweka chemical. Yes. Kwa hiyo utagrow ngozi, itakuachia ngozi yako nzuri. Sio kwamba inaondoa michirizi, ya haikuachii michirizi. Kwa hiyo utakuwa na ngozi yako nzuri. Unajua matatizo mengine tunayapata kutokana na vitu ambavyo tunatumia. Yes. Hii hapa ndio ya watu weupe. Hii ina sabuni yake ambayo ni hii hapo. Aha, sasa namba 3 nina hii hapa ambayo ni New in Town. Hii hapa ni lotion, ni ya watu ambao kidogo wameenda age, yani tayari tumeshaanza kuonekana dalili ya uzee. Ni strong anti-aging, yani special kwa anti-aging, inamaanisha hata bibi wa miaka 80 akianza kutumia hii hapa anarudi kuwa mdogo. Yani unaanza kugrow, ngozi yako inarudi. Kama ulikuwa na miaka 30 unaonekana na miaka 25. Hii hapa. Kama ulikuwa na miaka 40 unaanza kuonekana na miaka 30. Unaona hii? Ina vitu vingi sana ambavyo vinafanya ngozi yako inaondoa mikunjo sehemu kama paji la uso, shingoni, cheni, unakuta mtu tayari kashaanza kuwa na double cheni tayari, unajua ukishaanza kuwa na dalili za uzee. Inakuondolea pia unajua unakuwa tayari na umeshanielewa eh? Tayari na umu mikunjo kwenye macho, yani hivyo. Kwa hiyo hii ukitumia kwa muda inakuondolea vizuri sana, yani utaona tu mabadiliko ndani ya muda mchache sana. Aha, inaondoa mikunjo sehemu kama paji la uso, shingoni, mashavu, kuzunguka macho, mikono, hata mikono yako. Kama mikono unajua kabisa kwamba tayari nadhani tunaelewanaga mikono, hata kama mtu ametumia makeup lakini mikono ukiangalia unajua huyu umri wake umeenda. Kwa hiyo hii hapa hata mikono pia inanyosha, inakunyosha vizuri. Unakuwa na mikono iliyo soft na sehemu zingine ambazo utaona tu wewe mwenyewe kwenye mwili wako. Na hii sasa, hizi hapa nina size 3. Hii ni kubwa, ni size kubwa ambazo ina miligramu 500. Alafu nina size ya kati ambayo ni hii hapa, ambayo tayari mmeshatumia, nadhani habari yake mnaielewa. Na size hii hapa, na pia na size ndogo hapa, ka size kadogo aka hapa. Hii hapa ni kiboko. Matokeo unaanza kuona muda mfupi sana. Unaona kwa sasa hivi hapa, kwa sababu hii hapa ndio iko moto kwa sasa hivi, hii hapa kwa kweli ndio tunatumia. Kwa hiyo kama unaona nina mabadiliko yote usoni kwangu, japo ni mama mzazi, ndio kwanza nimejifungua na miezi 3, basi habari ninayotumia kwa sasa hivi ni hii hapa. Ila hata hizi zote nishawahi kutumia. Kwa hiyo kama ukiangalia video zangu zote naweza kutaniona ninavyokuwa na change change. Pia natumia mimi mwenyewe, sio tu kwamba nakuuzia, na mimi mwenyewe natumia. So if you see me now, na kama umependa ngozi ndio nayo saizi kwa sasa hivi hivi natumia hizi hapa, na uzazi wangu bado sijatoka kwenye uzazi. Okay, sasa hii hapa ina sabuni yake. Hii hapa ina sabuni ya maji. Sabuni ya maji ambayo ni hii hapa. Ni face ile ya jeri. Unatumia usoni, yani ni nzuri sana. Yani hata unaweza ukatumia hii na hii, haina shida. Unaweza ukatumia hii na hii, haina shida. We, hii sabuni ni kiboko. Hii hapa na size hii hapa kubwa na ka size kadogo hapa. Yaani nataka ukaonja tu haka. Ujaribu kuonja hii na hii. Hautarudi kuchukua hivi tena, utarudi kuchukua hizi kubwa. Trust me. Okay. Aha, tusemezane kwamba inaondoa nini sasa. Sabuni hii ina kwanza ni ina hyaluronic acid ndani, na hivi vyote vina hyaluronic acid ndani. Ina vitu vingi sana. Vitu vingi sana vizuri kwa ajili ya ngozi yako. Trust me, no chemical. Alafu sabuni hii hapa itakufanya ngozi yako, itaondoa pigmentation, Inaondoa sunburn, melasma, dark spot, stretch marks, age spot, madoa na blemishes. Yote inaondoa. Hii hapa sabuni. Kwanza muda huo ambao ukishatumia tu, yani ile unanawa, unaisikia ngozi yako, yani unaisikia ngozi yako jinsi ilivyoteleza hata kabla tu hujamaliza masaa yote. Unapomaliza tu kuna nini kunawia hivyo, unaiona kabisa ngozi yako tayari imesha, yani inaisha teleza. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa matokeo lazima niyapate. Kwa hiyo karibuni sana. Na size hii hapa, sabuni yake hii hapa ndogo, na vile vile nina hii hapa size hii hapa. Kwa hiyo sabuni ina size mbili, lotion ina size tatu. Sawa? Haya, vile vile nina scrub hii hapa scrub. Hii scrub ina mchanganyiko wa vitu vingi sana humu ndani. Hii scrub ni poda. Ukaone kadogo hivi, kana kazi nyingi sana. Kana mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kwanza nadhani kuna baadhi ya scrub nishawahi kuwaonyesha. Kwa hiyo humu kuna Fuller Earth, kuna sandalwood, kuna oatmeal na kuna vitu vingine vingi sana viko humu kwenye hii ngozi yako. Kwa hiyo kwenye hii scrub, kwa hiyo hii scrub sana sana itakufanya yani ni msaada kwa matatizo yote ya ngozi kwa 100%, kama dalili ya yani kama anti-aging, chunusi, madoa. Hii scrub itakuondolea. Hata kama una mafuta mengi usoni, hii scrub inakuondolea. Kwanza hata vile unavyopaka tu jinsi utaona jinsi inavyokukamua mafuta. Inakamua mafuta jinsi ukipaka. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ya kutumia hii. Vile vile chunusi inaondoa na kuondoa mafuta na kucontrol mafuta yasijirudie. Hii hapa unaweza ukamix yenyewe kama yenyewe na maji tu, ama ukamix na kitu chochote kama rose water, kama sijui green tea, sijui kama sijui maji ya nyanya, kama yani chochote kile, hata maziwa unaweza ukamix na hii ukapaka usoni kwako. Hii hapa ni scrub. Alafu sijakwambia hii hapa inasaidia nini? Hii inasaidia, hii pia zinasaidia kuondoa chunusi, kufanya, ila haikubadilishi rangi hii sabuni. Ila ile nyingine ndio inakubadilisha rangi pamoja na hii hapa ambapo unakuwa mweupe sana. Haya, kingine kuna nini tena kingine nimekuletea? Hii piece ndio mpya, hii piece mpya hii. Hii piece mpya hii ambayo ina mtoto wake, ina mtoto wake. Hii piece mpya hii, habari ya mjini. Unaona? Alafu uzuri sasa wananiwa lotion zangu mimi ni one in all. Hautahitaji sijui nataka nipake serum, sijui nataka no. Kila kitu kiko hapa. Kila kitu kiko humu. Kwa hiyo wewe unavyopaka haina haja tena kufanya chochote ya kupaka chochote humu. Hivyo ndo urahisi wa product zangu. Haya, kitu kingine nilicho nacho hapa kwa wenzetu wale ambao wanahitaji kuongeza uzito, na maanisha kuongeza shape, uzito sehemu sahihi. Unaweza ukataka kuongeza uzito ukanenepeana tu, lakini hii inaongeza uzito sehemu sahihi, na maanisha hips na makalio. Hii ni mchanganyiko wa nutrition za asili kabisa hapa, za asili kabisa humu ndani. Hii ni poda ambayo nimetengeneza, ina vitu vingi sana ambavyo nimemix humu kukufanya wewe ugain weight. Kuna somo ambalo nimeshawahi kufundisha la jinsi gani ya kuongeza hips na makalio. Sasa nakuwa nawatengenezea mimi mwenyewe, ama unaweza ukatengeneza mwenyewe nilioonyesha pale. Kwa mimi hapa humu kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana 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 sana. Kuna mchanganyiko wa kuna maca, kuna black maca, kuna aguaje kama mnaielewa, kuna fenugreek, kuna fennel, kuna cumin na vingine vingi sana. Vile vile kuna whey powder iko humu ambayo pia ni nzuri sana katika kuongeza shape. Hii kama hii unaweza ukatumia kuweka kwenye supu. Na hii hapa hauna hata haja ya kufanya mazoezi, kwa sababu zile zingine na ile niliowahi kuwafundisha nilisema kwamba unafanya mazoezi.
Sasa kwa sababu nimeongeza virutubisho vingi, nimemix mix vingi sana, kwa hiyo hata kufanya mazoezi haitakuwa si muhimu sana. Ila unaweza ukafanya mazoezi ila si muhimu. Ila kuongezeka lazima uongezeke tu. Haya, hii hapa utumiaji wake. Yes, kuna mix, unaweza ukamix kwenye uji, unaweza ukamix kwenye mtori, unaweza ukamix kwenye sheki, unaweza ukamix kwenye mtindi, unaweza ukamix kwenye chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukamixia ndani ukanywa. Na kingine, jaribu kula vizuri basi. Hata kwenye juisi ambayo umetengeneza, juisi ambayo ni ya kuongeza, ya kujaza mwili, yani kuongeza kilo, unaweza ukamix hii hapa, utawahi kuongezeka haraka sana. Haya, unaweza ukatumia hii kama hii yenyewe, ama ukatumia na kuna kombo hapa, unaweza ukatumia na vidonge vyake. Unaona ni vidonge vya asili kabisa, ni kama vina vya mafuta mafuta. Ya, kwa hiyo sio chemical. Unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia hivi vyote, ama unaweza ukatumia hii peke yake kama unataka, ama ukatumia hii peke yake. Ni wewe tu na mfuko wako. Kama unataka matokeo ya haraka sana, unakunywa na huko unakunywa poda, ni wewe tu. Ama uko vizuri unataka kuchukua tu hii yenyewe, ni wewe. Ama unataka kuchukua hii yenyewe, ni wewe. Ama unataka kuchukua zote, ni wewe. Haya, kwa leo niishie hapa. Vile vile nina unga wa watoto. Nina unga wa watoto, pakiti ndio hii hapa, package yangu ndio hii hapa. Nina unga wa watoto, watoto kuanzia umri wa kula. Hii ni kuanzia watoto wa umri wa kula mpaka miaka 3. Huu unga hapa ni unga mzuri sana. Cha kwanza haupiki. Unachemsha maziwa ya mtoto ambao unatumia siku zote yawe ya moto. Alafu una mix. Kwa nini unaweza, unajua hii kidogo inakuwa inawashangaza watu. Yani uji kabisa usipikwe. Ya nimetengeneza kutokana na yani vitu nimevipika kwanza ndio nikamaliza nikavisaga. Kwa hiyo wewe unatengeneza kama unavyotengeneza Cerelac. Unaona, kwa hiyo uko hivyo. Huu unaweza kaenda nao popote. Kingine ninachopendea huu uji ni kwamba unakaa muda mrefu tumboni, tofauti na uji mwingine kwamba akinywa dakika 30 au dakika 20 tayari ana njaa. Hii hapa anaweza kakata masaa mawili matatu. Njaa sikii. Mimi mwenyewe nautumia nikiwa kama mzazi. Japo ni wa watoto wadogo, lakini mimi mwenyewe nautumia nikiwa kama mzazi. Kuna watoto wakubwa pia upo kuanzia miaka 5 kupanda upo, na huu ni wa watoto wadogo. Kwa hiyo ninavyokuambia nina experience, nina watoto wanatumia. Mimi pia nikiwa ni mzazi huwa natumia uji kwa sababu unaongeza maziwa. Cha pili unakaa tumboni. Kweli unakaa tumboni kuanzia masaa 3, masaa 4, hausikii chochote, hausikii njaa. Vile vile kwa mtoto inamuongeza uzito, kwanza inamfanya anakuwa na rangi nzuri, anaongezeka uzito, uzito ule ambao unahitajika kliniki. Yaani unakuta mtoto tayari ni yani ana muscles ambazo zinaeleweka. Kweli mwili wake ni mzuri, sio lile mwili litipwa tipwa, no. Anakuwa na mwili ambao yani mwili ambao ukimwangalia kweli mtoto unampenda. Unajua kuna mtoto mwingine ana unene ambao unaona kabisa kwamba huu unene unakompeleka huku sio kuzuri. Na kuna mtoto unaona kwamba huyu mtoto ana afya huyu. Da, amuona kwanza alivyo na energy, yani hivyo. Kwa vile vile hauweki sukari. Hiyo ndo nani inakupunguzia gharama ya hauweki sukari, haupiki. Wewe ni kuchemsha maziwa yako tu pale na kutengeneza. Kwa hiyo popote pale unachukua, popote pale unaenda nao unga. Kwa hiyo huweki sukari, yani imekuokolea muda. Ehe, kitu kingine kwa leo naomba niishie hapa. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unachokihitaji niambie, nimeona kitu fulani nakihitaji na nimeona kitu fulani nakihitaji, kwa maana nimeeleza kwa urefu. Haya, kwa leo naomba niishie hapa, ila nitakuwa nakuja na bidhaa nyingi sana, nitakuwa nakuja nawaelezea, nachukua maswali yenu, nakuja nawaelezea na vitu ambavyo ninavyo. Haya, asanteni. Kwa wewe mgeni, please usisahau kusubscribe, bonyeza kengele. Pia Facebook page ipo, Instagram page ipo, hapo. Asanteni sana na I'm looking forward to see you. Chukua namba yangu hii hapo, WhatsApp me kama unahitaji chochote. Sawa, namba ziko mbili za WhatsApp, zote nakuwa napokea, ila usipige hiyo namba ya Tanzania, usipige, inapatikana WhatsApp peke yake. Haya, asanteni.